Nani wale.
Wasiseme kwamba eti ya kuomba msaada. Aliomba, anaombaje msaada wakati nyinyi ashawaalika na mnamsaidia pale?
Unajua kuna kitu kimoja umekizungumza.
Hezbollah.
Unajua kuna kitu kimoja umekizungumza. Unajua Mpoki, kuna kitu kimoja nimekijaribu kujifunza hapo. Hivi vita vya wenyewe kwa wenyewe ni vigumu. Yaani kwa sababu kama unavyosema hawa wamekuja na pikipiki, huyu juu katokea wapi, huyu katokea. Unajua ni tofauti kama nchi na nchi. Kwamba hata kwa mfano hata kama una bomu kubwa, si ndio? Utapigaje wale watu?
Ndio.
Yaani maana hata kama wale wanajeshi wa Syria wenyewe ilikuwa ni ngumu pia hata kupambana nao kwa sababu lazima utumie bunduki peke yake.
Ndio.
Unaweza ukasema utapiga mizinga.
Hapana.
Sasa ndio maana hii hali ni ngumu ya wenyewe kwa wenyewe ni ngumu. Yaani unaweza ukashangaa jeshi lilikuwa lina uwezo lina nguvu, lakini yao wanapokuja unafanyaje na ni nchi yenyewe ndio hiyo hiyo moja? Utachukua bomu la kilo 500 upige?
Mchungaji Daniel, Irani ameishiwa nguvu, wala sababu kwa hakuna sababu ya wao kushindwa kumsaidia Al-Assad. Ni kwamba muda wao umefika, wameishiwa nguvu.
Wameishiwa nguvu.
Na vita ni uchumi, nazungumzaga kila siku.
Ndio.
Vita ni uchumi na vita ni washirika, lakini uwe na washirika wa uhakika.
Lakini kuna kitu kimoja umekizungumza.
Sasa wewe jiulize, Hezbollah imepigwa yote, wameisha wote. Na Hezbollah ndio waliokuwa wanamlinda Al-Assad. Baada ya
Kuna kitu kimoja ulikizungumza. Hicho nilikishika sana. Unajua Mpoki, turudi nyuma ulipokuwa unazungumza hata kwenye imani yako ya kalma ile. Hivi huyu mtu aliyeondolewa mbele za Mungu alikuwa anatenda mazuri?
Hapana.
Kwa hiyo sasa tunaweza tukajua, unajua kuna kitu hakuna chenye mwanzo kukosa kuwa na nini?
Na mwisho.
Na mwisho. Kama nimesikia historia yanavyokuwa naua watu, alafu peke yake kitendo cha kukaa familia kama familia, kukaa kwenye urais miaka 50, ina maana demokrasia haipo.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo tukija tukarudi, hakuna hata kama nao kutetea. Unajua inafika hatua kusema ukweli, tuseme ukweli. Kuna mtu aweza kusimama ukasimama naye mpaka hatua ya mwisho. Huyu unasimama naye labda wanasema kinafiki kwamba kwa maslahi fulani. Si kusimama naye kwamba kwa sababu kwamba unamsaidia kiukweli. Kama hana maslahi fulani huwezi kumsaidia kwa sababu unajua anaenda kinyume.
Ndio.
Hakuna demokrasia pale. We kama mtu anakaa miaka 24 yote ni rais. Haya, amepokea amekulia kwenye urais miaka 50 ya baba yake. Wewe unafikiria nini kinachoendelea hapa?
Ndio.
Kwa hiyo kiuhalisia haya yote yanatukia, lakini tunajua kwamba yamefika mwisho. Hata mtu kujitolea mwanga kwenda kumsaidia mtu kama huyu ni ngumu, kwa sababu hayuko sawa kidemokrasia huyu. Yaani inaonyesha kabisa kila sehemu, ndio maana watu wanakaa kimya. Hata kukaa kimya ni kwamba yeye ina maana hakutaka kuingia kwenye demokrasia.
Ndio.
Ni kana kwamba mataifa yaone. Lakini sasa unaanza wapi kusema wewe mtu umekaa miaka 24 hamna uchaguzi. Baba yako amekaa miaka 30, jumla miaka 50. Wewe unaonaje? Putin alikuwa na vita lakini ilibidi afanye uchaguzi.
Na nilikuwa nazungumza uongozi ni kama maji ya bahari. Ukiwa unaogelea baharini
Ndio.
ukajichanganya.
Ndio.
Yale mawimbi yakaja ukaachama mdomo pap. Yakaingia kipindi yale yamekuchanganya yale maji.
Ndio.
Na inakuja wimbi lingine pap. Unazidi kuyanywa. Unavyozidi kuyanywa ndivyo unavyozidi kunogewa na kuyanywa, unaona ni kawaida.
Ndio.
Mwisho wa siku ndio kifo chako.
Kifo chako.
Sasa hawa Hezbollah.
Ndio.
Myahudi wazungu wana mahesabu makali sana.
Ndio.
Wana mahesabu makali. Ndio maana nilikuwa nawaambia watu, wanasema Marekani hivi na hivi, mimi nikaa nawaambia jamani, huyu wakasema nimegeuka, si nafanya hivi na hivi, wakawa nielewi. Mimi niliwaambia siku ya kwanza tarehe 7 mwezi wa 10 2023.
Ndio.
Kama Myahudi mmemchokoza, Mmemchokoza Myahudi. Huyu ni habari nyingine.
Ndio.
Yeye aangalii kuna watoto, aangalii kuna wanawake, aangalii kuna yeye anafunika, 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 anafunua ili mpate akili. Yaani yeye achagui.
Ndio.
Yeye achagui ili mpate akili vizuri, na yeye mwenyewe pia ashajua ni maadui zangu, kwa sababu lengo la mataifa ya Kiarabu ilikuwa ni Syria, ilikuwa ni Irani, ilikuwa ni Iraki, ilikuwa ni Hamas. Lengo lao eti waifute Israeli.
Ndio.
Mtu ambaye anajua anataka kumfuta, mtu ambaye anajua hawa wanataka kunifuta, au mtu anakuwa na roho mbaya sana.
Hawezi kuacha salama hata, yani hakuna cha msalia mtume hapo, hakuna.
Na ukiangalia pia kuna kitu kimoja, turudi tuseme ukweli. Tuseme ukweli kabisa, ukweli kabisa.
Ndio.
Hamasi kwenda kufanya kile kitendo kumfanyia Israeli, kusema ukweli kabisa, ukweli kabisa. Unajua anayeanza huwa anaonekana mtu wa kawaida, lakini mtu akitaka kumaliza ndipo tunaweza tukaona ubaya wake.
Ndio.
Lakini kiuhalisia si kana kwamba Myahudi alienda kuwachokoza.
Ndio.
Na alijiwekea ukuta wake akatulia, na alikuwa na shida na mtu yoyote pale. Lakini kitendo kilichoenda kufanyika pale tunaweza tukaona kweli yanayotendeka ni haya, lakini alichokozwa sana. Yaani amechokozwa mno.
Ndio.
Watu wamebomoa ukuta, wameingia, wameteka watu, wameua, wamepiga nini. Yaani ni kitu ambacho kinauma kiupande mwingine. Kwa sababu Myahudi si kwamba yeye alienda kuchokoza. Kwa hiyo tunaweza kuona Myahudi anafanya hivi vitu tukijua kabisa kwamba ndiye anafanya vitu, lakini si kwamba yeye ndiye mwanzilishi.
Na kile kitendo walisema hivi, ile siku na anaongea Benjamin Netanyahu alisema hivi kwamba sasa tupo tunakwenda kumaliza kazi. Hakutakuwa na mtu yoyote duniani wa kutuzuia. Hakutakuwa na mtu yoyote ambaye ataitishia Israeli tena. Tunakwenda kuionyesha dunia kwamba ili asije akatokea mtu yoyote tena ambaye ataisumbua. Yaani hili ni fundi, yaani huu moto huu ni kwamba asije akatokea mtu tena duniani.
Ndio.
Tena wakufaje? Wa kuisumbua Israeli.
Kuisumbua Israeli.
Ndio maana wanafanya yote wanaofanya haya na wanamaliza hivi, ndivyo wanavyomaliza hivi.
Ndio vinaisha hapo.
Hivi ndivyo wanavyomaliza sasa. Huko baadaye akatokea na amebaki mtu mmoja tu. Kabaki mtu huyu mmoja kabaki. Ndio maana Urusi mwenyewe ajibu kusema oh, Israeli fanya yote lakini usije ukapiga kambi zangu. Akapiga kambi za Urusi. Kapiga kambi za Urusi. Kapiga kambi, kabomoa bomoa kabisa. Sasa hivi anaingia ndani. Niwaambia Myahudi alishasemaga hivi miaka mingi nyuma kwamba wao wanapotaka kutekeleza mambo yao hawamsikilizi mtu yoyote yule, hawasikilizi mahakama yoyote ile, yani wao wanafanya wao kama wao.
Wow.
Umeona? Sasa hakuna cha mahakama, hakuna cha haki za binadamu, hakuna cha nini, wanafanya wao kama wao. Na kuna Alisema hivi Netanyahu kwamba tunapigania kwa mustakabali wa dunia nzima.
kama wao.
Tunapigana ili dunia nzima iwe na amani. Wamesema hawataki hizi silaha za sumu, silaha si mabomu, wamesema hawataki ziangukie kwenye mikono ya wahuni ama ya waasi. Ndio maana walianza kusamba kupiga, walipiga sana juzi hapa.
Nilikusikia na mimi nilisikia.
Piga silaha zote hapa.
Kwamba anachotaka ile silaha zile kwamba hao walioingia najua pia nao ni wauni.
Ndio.
Kwamba ni wale wale.
Hawaaminiki Waarabu, Hawaaminiki.
hawaaminiki.
Yaani usiwaamini, yaani ukiwapa nafasi kidogo tu. Sasa uje njoo kwenye hoja ya Irani. Irani wanasingizia tu kwamba hawakupewa taarifa. Ali Asadi alimuomba mpaka Marekani. Alivyoomba Irani, alivyoona Irani wamekaa kimya, Urusi wamekaa kimya, alimuomba mpaka Marekani. Marekani, naomba unisaidie. Sitakuwa na ushirika hata na Urusi, sitakuwa na ushirika hata na Irani, endapo mkinisaidia kuzuia waasi, sitakuwa na ushirika na mtu yoyote yule. Aliomba Asadi msaada. Sasa huku baada huku ni kwamba hivi wameshindwa vita. Irani, Hezbollah wali kipindi Myahudi anapiga Lebanoni. Unaona hivyo mjanja Myahudi anapiga Lebanoni, Hezbollah wakatoka Syria wakimbilia Lebanoni, wakafa karibia wote. Wakati huo huo Zelensky ameingia Kuruski. Alipoingia Kuruski, Urusi akaondoa wengine wote, karibia wote akawaondoa ndani ya Syria na Afrika, akawapeleka wapi? Kuruski. Kwa hiyo maeneo mengi sana ya Urusi yakawa yako wazi. Yakawa yako wazi. Na nilikuwa namwambia Sinani kwamba hata hivi ninavyozungumza leo hii, Ibrahim Traore, Assimi Goita, Abdurahman Tiani, hao wote ambao wameamua kuwa bega kwa bega na Urusi hawa, miaka miwili ijayo ni mingi sana.
Ni mingi sana.
Ni mingi sana. Wakishamaliza pale.
Lakini nakukumbusha jambo moja. Ukumbuke Urusi unayemuona unatena kwambia leo huyu. Urusi usije ukamlinganisha na Marekani, ukamlinganisha na Myahudi, yaani ukamlinganisha na mtu yoyote yule dunia hii. Urusi katika vita. Huyu Urusi ni kwambia ndio Gogu wa Magogu.
Ngoja kwanza, ngoja. Urusi bado, Urusi yuko vizuri katika kujipigania yeye kama yeye. Urusi yuko vizuri Katika kujipigania yeye kama yeye. Urusi hayuko vizuri, hana uzoefu mkubwa sana wa kushiriki vita tofauti tofauti zaidi ya 6, 7, 8, hana huo uzoefu na uchumi hana.
Yaani swala liko hivi.
Mrusi ni mzima na Mrusi ni hatari pale ambapo unapoenda kuvana naye yeye kama yeye.
Mpoki. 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 Mpoki.
Unajua kwa nini?
Kumbuka clip zako nyingi. Kuna kitu nataka nikukumbushe. Urusi kama Urusi unamuona hapa anapopambana hapa na Israel na nani na Ukraine. Kiuhalisia tuseme ukweli kabisa. Anapambana na mataifa mengi.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Mimi naweza nikahisi kwa haraka haraka mapambano anayopambana na mataifa anayopambana nayo. Yaani yenye nguvu kabisa. Haikosekani Urusi yuko kwenye vita na watu karibu 16.
Mataifa 50 yako pale.
Umenielewa vizuri? Yanatumia pesa. Yaani kuna siku moja mpaka walienda hata kumloga mpaka uchawi. Umenielewa vizuri? Hii vita anayopambana Urusi, nataka nikuambie sasa. Kama ingekuwa inamkuta mtu mwingine, Magharibi, NATO na Marekani na kila kitu, wanamsaidia mtu mwingine. Umenielewa?
Ndio.
Au tuseme kwamba sio Urusi, pengine hivi vita anapigana sio, yani kwamba mataifa yote haya yawe nampigia, asiwe Urusi iwe taifa lingine. Ndani ya mwezi mmoja vita ishakwisha. Kwa Urusi unapozungumza hapa, si ndio? Unapozungumza katika dunia hii, sidhani kama itatokea nchi ambayo imeweza kupambana na mataifa mengi kwa kutumia nguvu, kwa kutumia pesa, kwa kutumia ndumba, kwa kutumia chochote kile, yani kila kitu.
Sawa. Hoja ni nini?
Yani
Hoja ni nini? Hoja ni nini?
Yani hoja ambayo nilikuwa naizungumza,
Marekani alipambana na Urusi kwa miaka 70.
Ndio.
Wanamfahamu, wanamjua.
Ndio. Ndio.
Ni taifa la pili kwa ubora wa kijeshi duniani.
Ndio.
Hakuna ambaye ajui.
Ndio.
Taifa la kwanza lenye vichwa vya nyuklia vingi duniani. Taifa ambalo kwa miaka mingi liko vitani, hawajawahi kupumzika. Warusi wako vitani miaka yote.
Wanapigana tu.
Wanapiganaga tu. Kuna kipindi cha Peter the Great walipigana miaka 21 mfululizo. Sasa hoja yangu ni nini? Urusi ni mzima.
Ndio.
Ni mzima unapokwenda kugusa maslahi yake mwenyewe.
Ndio.
Urusi angeweza kumsaidia Ali Asadi vizuri sana. Isipokuwa naye mwenyewe pia anaangalia kule kwake.
Ndio.
Kumbuka jimbo la Urusi, kumbuka Kursk ipo chini ya Zelensky. Mpaka hivi tunavyozungumza.
Juzi nilitaka nikupe ile habari, bora umenikumbusha. Kuna wanajeshi wa Ukraine sasa walisema ukweli. Walisema ukweli. Wakaacha na propaganda zote. Walisema hivi, pale hali mnayoiona pale imekuwa mbaya. Ila uongozi umewaambia kwamba wasubirie kitakachotokea, wasubirie mpaka aingie madarakani nani huyu nani? Nani? Trump. Sasa akasema kiukweli, mnavyosikia nyinyi huku, walipokuwa limeteka lile eneo lile mwanzoni, 40% isharudi mikononi mwa Urusi.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Wakasema yani kwamba watu hata kuvumilia imekuwa ngumu, lakini wamepewa kwamba wavumilie angalau hii miezi miwili ili jamaa ingie wapi? Madarakani.
Ndio.
Kwa hiyo na kule kuna kitu moja uliniambia siku moja kwamba Urusi yeye sasa hivi hatumii nguvu kubwa kama ile ya mwanzoni, lakini kila kukicha unakokuona, kila kunakokucha, yule alisema kabisa kwamba kwanza wanajeshi wote wamechoka.
Ndio.
Umeelewa? Wana hali mbaya. Kwa hiyo tunazungumza, ndio yuko Kursk pale anaendelea, lakini si kwamba anaendelea kama mpinzani kweli kweli.
Sio kwamba anaendelea vizuri, anaendelea vibaya.
Anaendelea vibaya, anapumulia gesi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na kingine ambacho nataka nikuambie Mpoki, huwa mimi najifunza ninapokuwa nakusikiliza wewe.
Mimi lengo langu ni nini? Lengo langu ni kwamba Urusi Syria amefeli.
Ndio.
Iran Syria amefeli. Na kufeli kwa Urusi Syria ni baada ya kifo cha Prigozhin. Prigozhin alimwambia Vladimir Putin, tumeilinda Syria mara tatu mfululizo.
Ndio. Ndio.
Kama Wagner. Hawamu inayokuja hatutaweza tena kuilinda Syria.
Ndio.
Wagner wengi Urusi, Vladimir Putin amelivunja kundi la Wagner.
Ndio.
Amelivunja vunja.
Ndio.
Alipo, yani halina nguvu kabisa kama zamani.
Ndio.
Na Wagner walikuwa wanaogopwa vibaya mno Mashariki ya Kati.
Ni kweli.
Baada ya Urusi kuvunja Wagner na wengine kuchukua kuondolewa kupeleka si wapi wapi huko, Sawa?
Ndio.
Syria ikawa dhaifu.
Ndio.
Na kingine pia vile vile Urusi hawezi tumia nguvu zake kubwa sana kumsaidia Asadi kama Asadi mwenyewe ameshindwa kufanyaje? Kujisaidia.
Kujisaidia.
Na wakati huo huo pia washirika wa Irani, makundi yake Hezbollah wamekufa karibia wote.
Ndio.
Kwa hata Irani mwenyewe asingeweza kumsaidia nani? Kumsaidia.